Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Katibu mkuu, viongozi wote walioko meza kuu, kwa heshima na taadhima ninasimama hapa kwa niaba ya Watanzania wote walioko nje ya nchi ya Tanzania na walioko ndani ya Tanzania, wanajulikana kwa jina la Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania sio chama cha siasa. Naomba msiitafsiri vibaya. Sisi ni watu ambao tumejiunga pamoja kushinikiza mabadiliko katika taifa letu. Tunapambana na serikali dhidi ya gharama za maisha. Tunapambana na serikali tupate katiba mpya ili tuweze kufanya uchaguzi mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, na mimi naomba nikuletee wewe na chama salamu za Sauti ya Watanzania. Naomba niseme neno moja tu ili nimalize. Kwa sababu ya muda narudia. Nimeisema na nairudia kwa sababu ni muhimu sana. Ndugu zangu, katiba ya leo tulio nayo tunaita katiba ya mwaka 77 ilitengenezwa na watu wasiozidi 20. Kwa mujibu wa katiba ni lazima aiheshimu na kuitii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia ni mtumishi wetu, ni mwajiriwa wetu.
Inakabidhi rasilimali zote za asili kwa mikataba ya kizembe kupitia mtu anayejiita mwakilishi kutoka hapa Mbeya, ndio anayekaa kwenye hilo bunge kuongoza kama spika. Na kwa hili tuna wajibu wa kuwaomba radhi wa Tanzania wote kwa aibu kubwa tulioisababisha sisi wazee wetu akina Elia Anangisye Mwalulesa, mzee Mwangoka, mzee Mwakangale hawakuwahi kuwa wazee wa ovyo wa kufanya mambo yanayoumiza taifa. Katika hali ya ajabu, sisi tumeenda mahakamani. Saizi kesi inaenda mahakama ya rufaa. Kuna watu wanasema swala la bandari limekwisha. Tunawaambia hivi, tulishatamka na tunarudia, bandari ni urithi wetu, hautauzwa kamwe wala hautakwenda kwenye mikono ya mgeni. Jambo la pili, tunaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, Tanzania sio metropolitan, ni taifa linaloundwa na makabila yenye mila, itikadi, mfumo wa maisha na maeneo yao ya asili. Wamasai kwao ni Ngorongoro. Kwa hiyo wana Mbeya, popote mlipo, tujue adui wa kwanza wa Tanzania ni spika wa bunge Tulia Ackson Mwansasu. Kazi yetu moja ya kuwafurahisha Watanzania ni kuhakikisha sio tu akaribii bungeni, bali bunge anapiga picha akiwa kilomita 1200, yani akiwa hapa. Asirudi tena. Wangapi wananielewa? Piga hivyo. Peoples! People! Ninakuomba ambaye hujui kwa nini tunaiunga mkono Chadema, ujue kwamba Mungu huwa anainua chama, anainua watu, anainua taasisi kusimama kwa ajili yake. Hakuna mahali utamwona Mungu akitembea. Tuiunge mkono Chadema. Peoples!
Nakushukuru sana. Naomba msiogope mvua. Sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa nimnyanyue ndugu Joseph Mbilinyi aka Sugu. Karibu kwa dakika chache useme na ndugu zako.
Mbeya peoples! Peoples!
Asanteni sana wana Mbeya, asanteni kwa kuja. Wingi wenu umetuma salamu kwamba Mbeya ni ardhi ya Chadema. Ndugu zangu, mimi sitaongea mambo mengi, tuna wageni wengi sana wa kitaifa. Tuko hapa pamoja, nitakuja kwenye kata zenu, na mmeona mwenyekiti wetu mpya wa chama Mbeya mjini pamoja na timu yake, tutakuja kata kwa kata kushusha haya maandamano huko chini mpaka pale Chama cha Mapinduzi Mbeya watakapotuelewa. Wamefanya figisu nyingi sana kuzuia mkutano wa leo. Namuonya DC Beno Malisa, amewaita bajaji wote leo kule Mkapa ili wasiwepo hapa. Sasa Malisa, kwa bahati mbaya sana, Malisa anapenda bata, anapenda kuzurura kwenye maeneo yetu. Tutampiga marufuku asitembee usiku kama ataendelea kutuingilia kwenye masuala yetu ya siasa Mbeya mjini, ndugu zangu. Lakini pili, mmeona tuliokuwa kwenye maandamano, amekuja naibu, anaitwa mtu naibu waziri mkuu, ametaka kutugonga na gari pale wakati tunatembea maeneo ya Sai. Sasa anamwambia hivi, sisi hatuna tatizo naye, alitakiwa aje hapa tumkaribishe kama naibu waziri mkuu ili kupitia umeme ni lini watapata umeme wa uhakika na sio kuja kutugonga na gari wakati tuko kwenye maandamano, ndugu zangu. Peoples! Once again, asanteni sana. Hapa mmeonyesha wazi kabisa, kwa sababu hizi ni kura. Wangapi hamkumchagua Tulia hapa? Wangapi mlimchagua Sugu akaporwa? Mikono juu. Habari ndio hiyo, asanteni sana Mbeya peoples. Tutaendelea kuandamana. Maisha magumu, chakula bei ghali, sukari bei ghali, petroli bei ghali, kila kitu bei ghali. Hatuwezi kukubali. Ndio maana nasema leo ni zamu ya viongozi wetu wa kitaifa kuzungumza hapa, lakini mimi na viongozi wa chama Mbeya mjini tutashusha maandamano haya kwenye kata 36 kule chini. Asanteni sana, kunja ngumi ni waage. Peoples! Peoples! Habari ndio hiyo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.